Kufuli langu mbona lifunguki? Nimtafute nani anifungulie?
Stephane Aziz Ki
Anaitwa Stephane Aziz Ki aka Master Key.
anabembeleza Stefane
Ipo siku atakuja kuvunja nyonga za makipa kwa vitu anavyovifanya.
Afana Leki. Kiingilio cha kumtazama Stephane Aziz Ki ni shilingi ngapi?
Dola za Kimarekani milioni 595 laki 9 999 milioni 2 209 29 na 400 na pointi zake.
Utatoa utoi?
Lazima nitatoa nikamwangalie.
Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou.
Sako lipigwa mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, chocho kwa chocho.
Oh, tobo kama kawaida yake, wape watu raha.
Wewe Stephane Aziz Ki, kuna watu wanateseka wakimuona.
Stephane Aziz Ki, wow, bonge la tobo.
Yaani haya maisha utakuta
Baba na mama wanaishi nyumba moja, lakini kila mmoja ana mipango ya kwake.
namna hiyo. Mwanaume akiona simu ya mke wake
Simu ya mke wake hawasalimiani, utasikia ya mboga natuma ka.
ameshakata simu, na mwanamke akiona simu ya mume wake
Baba napiga, unasemaje? Na nasema nakuja, chakula nikuta tayari. Sawa.
kakata simu, yani mawasiliano yao
Yaani mawasiliano yao ni pap pap ka, pap pap ka.
namna hiyo.
Hakuna wakati wa honey, unaendaje sweet, my love.
Hawana huo muda, mahusiano yao yapo,
Kijeshi kijeshi, yani simu ikipigwa kijeshi.
yani mahusiano yao hayana kabisa kilainishi.
Yani kavu kavu.
Maisha yana siri kubwa sana.
Ukiona watu wanaitana sweet, honey, my sweetheart, nyumbani kumeeleweka.
Yani nyumbani hakuna njaa njaa, tunaomba utambue
Ukiona watu wanaagana na mume wake, mwa, see you then, wameshiba.
hiyo imeenda
Yani njaa ikiingia kwenye nyumba, pendo unaisha.
namna hiyo. Alafu kuna watu wengine hawana hata shetani
Wala hata connection na shetani haipo, isipokuwa mule ndani wana kitu kinaitwa njaa.
namna hiyo. Wewe mwanamke ukiwa unamuomba hela mume wako alafu anakuna kichwa.
Ukiona unamwomba hela anajikuna wakati hawashwi, potezea, ingiza ajenda nyingine.
Hata sisi wanaume tukiwa hatuna hela nyumbani huaga namna hiyo.
Hatuagi.
Mwanaume ukitaka kuondoka nyumbani unatoka nje.
Yaani unakuwa kama unajinyosha, unajinyosha pale nje, unajinyosha na mbaya mbaya na ukuta na
Wanasimba aka watoto wa Mudi namna hiyo.
Tulieni, tulieni.
Hivi huyu aliyepaka bleach anaitwa nani?
Huyu ni Pacome Zouzoua.
Sasa hilo bleach lina maana gani?
Ilo bridge ndio sababu ya kuitwa profesa, na kiwango chake bora ndio kinamfanya aitwe profesa.
Namna hiyo, namna hiyo. Alafu kuna mchezaji wa Makolo amepaka bleach anataka awe na kiwango kama cha Pacome
Maki hapo kwanza ncheke.
namna hiyo. Hivi Makolo alifungwa dakika ya ngapi?
Dakika za jioni kabisa.
Namna hiyo. Sasa mtani umeshona vijola viwili na mimi hivyo hivyo, umefungwa mechi moja na mimi hivyo hivyo, lakini mtani siwezi kukuacha vivi, lazima nikukele DJ tupe burudani.
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu.
Simba na Yanga walicheza tarehe 5 mwezi wa 11. Je, walichezea uwanja gani?
Benjamin Mkapa,
Yesu wangu, umesemaje?
Benjamin Mkapa,
Sio Benjamin Mkapa, sema Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa,
Kivumbi leo, sema Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Namna hiyo. Kumbe unajua na goli la penati la mwisho alifunga nani?
Pacome.
Umesema nani alifunga goli la mwisho?
Pacome.
Nitakunasa kibao. Usiseme Pacome, sema Pacome.
Pacome.
Aliyefanya usajili wa Yanga
Huyu moja kwa moja anaenda peponi. Moja kwa moja anaenda peponi.
namna hiyo. Hata Azam anafungwa sio kwa kupenda
Sio kwa kupenda, ni mateso makubwa.
namna hiyo. Azam kwako Yanga ni nani?
Azam ni mai wangu, nani anaweza kunishtaki?
Hayupo. Hivi umesema Azam ni nani kwa Yanga?
Mai wangu, mai wangu.
Kwa nini umesema Azam ni mai wako?
Azam nampakua ninavyotaka mimi, uwanja wowote.
Namna hiyo. Wapi na wapi unampakua?
Tanga nampakua, Chamanzi nampakua.
DJ kwako studio.
Nimemwacha mama nyumbani, nimeacha madogo.
I have left at home both mother and the youngs.
Nimemwacha baby nyumbani, nimeacha uroda.
I have left a baby at home na nimeacha uloda.
Nimemwacha baba nyumbani, nimeacha wazee.
I have left at home both father and elders.
Kuna nuka shida nyumbani, oh. Kwa hiyo bosi, zingatia maokoto.
There is smelling problems at home. Oh, so boss, make sure there has some cash.
Tumetoka fawe, tumekuja kutafuta hela, usilete maneno maneno, naomba hela yangu.
We have come from far away to searching money, so stop blinging. Lot wedis, I need my money.
Basi inatosha. Kivumbi leo.
Yani kuwa single wakati huu
Ni lawama za kujitakia tu hizi.
namna hiyo. Vipi yule demu alikubali kuwa na wewe?
Alishakubali.
Yesu wangu, mbona amekubali haraka sana?
Ni maajabu na huwezi kuamini.
Kwani ulimtongoza kibongobongo au kiulaya ulaya?
Kiulaya Ulaya,
Yani damu yangu wewe ni hatari sana, nahisi babu alikuachia kamzizi. Je, utamuoa?
muda utazungumza.
Alafu marafiki zako wa Mbezi Beach wanakusema, wanasema eti haujui kuchagua wachumba wazuri.
Wanasemaje? Sitaki kusikia kelele zao.
Hiyo imeenda, na mimi saizi nimepata mchumba tena, nimepata mchumba na sebule.
Usimtanie.
Sikutanii tena, ananidekeza kama mtoto wake, nikitaka kula ananilisha kwa ulimi.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana, hakuna.